Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za kheri zimiminike kwa wingi kwa kiongozi wa umma, kipenzi cha watu, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watazamaji wangu, kwa majina naitwa Alhaji Dr. Sulle, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Islah Islamic Foundation pamoja na Islah Company Tanzania Limited, na ni mhadhiri wa dini ya Kiislamu. Na leo niko hapa kuweza kuzungumza nanyi machache katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuafikisha katika jioni ya leo. Lakini kabla sijaanza kuyazungumza, nianze kwanza kutoa tanbihi, kutoa ukumbusho kwa wale ambao wanasikiliza maudhui tunayokwenda kuizungumza leo. Fungua akili yako, iruhusu akili yako kupokea na kuyasikiliza na kuyadigest yale ambayo tunakwenda kuyafundisha, na baada ya hapo ufanye maamuzi wewe juu ya ukweli wa yale tunayoyafundisha. Ukiona haki na kudhihirikia, basi usione tabu kuwa mkweli juu ya kukubaliana na haki iliyokujia kutoka kwa Mola wako. Mpenzi mtazamaji, leo nataka kwenda kuzungumzia historia ya utata iliyogubika maisha ya Bwana Yesu ndani ya Biblia. Leo nataka kuzungumzia historia ya utata iliyoyagubika maisha ya Bwana Yesu ndani ya Biblia. Kwa nini tunaamua kwenda kuzungumza mada hii? Yaani nini hasa kinatusababisha, kinatusukuma, kinatupelekea kwenda kuzungumzia historia ya maisha ya Bwana Yesu kupitia kitabu cha Biblia? Nini hasa sababu? Kuna sababu kubwa mbili ama tatu. Sababu ya kwanza, Yesu ni nabii wa Mwenyezi Mungu aliyeletwa duniani kwa risala ya utume iliyoamrishwa na kuelekezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa viumbe, kwamba Bwana Yesu ni nani, kaletwa duniani kufanya nini, majukumu yake ni yapi, na aliyafanya na kuyatekeleza vipi, na aliyamaliza na kurejea mbele ya Mola wake kwa kunyakuliwa mbinguni kwa utaratibu gani. Hilo la kwanza. Lakini la pili linalotusukuma kuyazungumza haya, Wakristo wanamuamini Yesu kwa namna yao na kwa mafundisho yao. Waislamu wanamuamini Yesu kwa namna yao na kwa mafundisho yao. Mayahudi wanamuamini Yesu kwa namna yao na kwa mafundisho yao. Na kuna baadhi ya mambo ya msingi katika makundi haya matatu yanayomzungumza Yesu yanatofautiana, yanapingana, yanashindana, yanakataana. Sasa mwanadamu anapata shida kujua ukweli juu ya maisha ya Bwana Yesu uko wapi. Ni hawa wanaosema, wanaomzungumza Yesu kwa sura ya Qur'ani na Uislamu? Ni hawa wanaomzungumza Bwana Yesu kwa sura ya Biblia na Ukristo? Au hawa wanaomzungumza Bwana Yesu kwa sura ya dini ya Kiyahudi? Haya ni mambo mawili ya mwanzo yanayotupelekea kwenda kujadili, kuyafanyia kazi maandiko na historia juu ya maisha ya Bwana Yesu, ili wewe mtazamaji wetu ufaidike kutoka ndani ya moyo wako, na siku moja uone ukweli uko wapi na ufanye maamuzi ya msingi juu ya namna iliyo bora ya kumwamini Bwana Yesu. Kutokana na sababu hii, ndiyo maana tukasema leo tunakwenda kuangazia historia ya utata iliyo yagubika Maisha ya Bwana Yesu ndani ya Biblia. Huu ndio utakuwa msingi wa mafundisho yetu. Maudhui hii ni pana, ndefu, ina vitu vingi, hatuwezi kuvimaliza vyote, lakini tutagusa vile vya msingi ambavyo vitakuwa key ya kutusukuma kwenda kuyajua maisha halisi ya Bwana Yesu na kumtambua Bwana Yesu ipasavyo. Mpenzi mtazamaji, Qur'ani ni moja kati ya vitabu vinavyomwamini Bwana Yesu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimteremshia Qur'ani Mtume Muhammad karne ya 7. Kwa muda wa miaka takriban 23 Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliteremshiwa Qur'ani katika mji wa Makka na Madina. Na ziko aya miongoni mwa aya na ziko sura miongoni mwa sura zinataja maisha ya Bwana Yesu kwa upana na ufasaha. Qur'ani kitabu chenye sura 114, sura pekee yenye jina la mwanadamu tena mwanamke ni jina la mwanamke Mariam. Na ndiyo sura pekee imetaja jina la mtu tena mwanamke. Jina pekee la mtu mwenye jinsia ya kike ilotajwa ndani ya Qur'ani ni jina moja tu ambalo ni la mama yake Bwana Yesu, na hii ni sura ya 19 inatambulika kama Surati Maryam. Lakini kama halitoshi, Qur'ani katika sura ya 3 imetajwa kuwa Suratu Ali Imrani. Surati Ali Imrani ni sura inayozungumzia ukoo na familia ya babu yake Yesu mzaa mama yake, familia ya kina Imrani, ambayo familia hii ya kina Imrani inayotajwa ndani ya Qur'ani hata katika historia za vitabu vya Biblia vinakubaliana na historia hii kwamba Mariamu mama yake Yesu anatokana na ukoo wa Imrani. Ukitaka kuamini na kulikubali hili, soma historia, kitabu kinachoitwa Historia ya Biblia. Soma kitabu kinachoitwa Historia ya Biblia, kinaeleza habari hii kwa kina sana na kinatambua habari ya kuzaliwa huko. Lakini pia hata kitabu kilichoandikwa na pasta mmoja kule Kenya ambacho kinaitwa Yehova Matatani, nacho pia kinaeleza historia kwamba familia ya Bwana Yesu, mama yake, baba yake mzazi anatoka katika ukoo wa Imrani. Kwa hiyo Qur'ani inamtambua Bwana Yesu. Qur'ani inatambua maisha ya Bwana Yesu, na kuna vitu vingi vya kuvizungumza, muda hautoshi. Lakini Qur'ani imeeleza kuwa Bwana Yesu ni nani. Sasa leo tutaanza kwa kusoma Qur'ani sura ya 5, yani Suratul Maida sura ya 5 aya nambari 46. Tutaanza msingi wa mada yetu pale kumzungumzia historia ya Bwana Yesu, ili wewe unayesikiliza ujifunze maisha ya kweli na historia ya kweli ya Bwana Yesu. Inafundishwa japo kwa ufupi ndani ya Qur'ani ndiyo sahihi, au ile iliyo kwa upana ndani ya Biblia ndiyo sahihi. Hii itakupa mwanga wa kuamua wapi hasa uamini na ukweli uko wapi juu ya kutambua ukweli wa uwepo wa Bwana Yesu katika dunia, aliletwa kwa minajili gani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Qur'ani sura ya 5 aya 46, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya hiyo kama ifuatavyo: na tukawafuatishia mitume hiyo Isa mwana wa Mariam kuyasadikisha yaliyokuwa kabla yake katika Torati, na tukampa Injili iliyomo ndani yake uongozi na nuru, na isadikishayo yaliyokuwa kabla yake katika Taurati, na uongozi na mawaidha kwa wamchao, yani wanaomwogopa Mwenyezi Mungu. Qur'ani sura ya 5 aya 46, Mwenyezi Mungu anasema na tukawafuatishia, yani baada ya mitume. Kuna mitume walitajwa hapo nyuma kwenye Torati ambao mitume hawa wanaotajwa ni Musa, Ibrahimu na mitume wengine. Sasa baada ya kuwataja mitume hawa, Mwenyezi Mungu anasema na tukawafuatishia mitume hao Isa mtoto wa Mariam. Yani tukawafuatishia mitume hao Isa mtoto wa Mariam kuyasadikisha yaliyokuwa kabla yake katika Torati. Kazi ya kwanza ya Bwana Yesu, aliletwa duniani, Asadikishe maneno ya Mwenyezi Mungu ya Torati. Kwa nini anasadikisha? Kwa sababu Torati iliharibiwa na watu na taifa la Babeloni chini ya utawala wa Nebukadreza. Hapana. Torati iliharibiwa na utawala wa Magiriki. Magiriki waliotawala kuanzia 331 mpaka 168. Hili taifa lilichoma moto Torati. Ukisoma katika kitabu cha Wamakabayo wa kwanza na wa pili utaona namna Torati ilivyochomwa moto mpaka inakwenda kuandikwa kitabu kipya cha makusanyo ya maandiko kilichoitwa Septuagint version ama Septic version. Sasa alipoletwa Yesu, lengo la Mwenyezi Mungu ilikuwa ni kumtaka awakumbushe watu juu ya uwepo wa Torati. Ndiyo Qur'ani nasema, na tukawafuatishia mitume hao Isa mtoto wa Maryam. Na anasema Mwenyezi Mungu kuyasadikisha yaliyokuwa kabla yake katika Torati. Na tukampa kitabu kinachoitwa Injili, iliyomo ndani yake uongozi na nuru, inayosadikisha yaliyokuwa kabla yake katika Torati. Kwa hiyo kumbe Isa au Yesu alipoletwa duniani, pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumfanya yeye ni msadikishaji wa Torati, njia yenyewe ya kusadikisha Torati haikuwa maneno yake, bali Mwenyezi Mungu alimpa Injili, ambayo hiyo Injili ndiyo ilikuwa inasadikisha Torati iliyokuwa kabla yake. Kwa sababu kitabu chochote hakipati usahihi mpaka kisadikishwe na kitabu kinachokuja baada yake. Sa Torati ilikuja kabla ya Injili. Ili jamii ya watu wa Injili waamini uwepo wa Torati, ilipaswa Injili kuikubali Torati na kuisifu na kuitamka kuwa ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, kama ambavyo Qur'ani katika aya hii inataja Injili iliyokuwa kabla yake. Kwa sababu Qur'ani maneno ya Mungu inathibitisha kuwa kabla yake kulikuwa na Injili aliyopewa Yesu, ambayo ndani yake ilikuwa na uongofu na nuru kwa wale wenye kumcha Mungu au kumuogopa. Hiyo ndo Qur'ani inathibitisha Injili, na Injili ilipaswa kuthibitisha Torati, kwa sababu Allah au Mwenyezi Mungu kanuni yake kupitia maneno yake ni kuyasifu, kuyakubali na kuyatukuza na kuyasadikisha maneno yake kupitia maneno yake. Katika aya hii kuna vitu kadhaa tunajifunza. Cha kwanza kabisa tunajifunza kwamba kulikuwa na nabii anaitwa Yesu. Lakini cha pili, kuna kitabu alipewa nabii huyo kinaitwa Injili. Tunapoondoka na aya hii, tunapoondoka na maneno haya, kuna vitabu viwili hapa vinatajwa. Cha kwanza ni Torati ambacho alipewa Musa, Injili ikakithibitisha, ambayo alipewa Yesu. Alafu kuna Injili ambayo imekuja kuithibitisha Torati baada ya kuja kwa Injili, ambako Torati ilikuwa haipo kabla au iliharibiwa baada ya Injili kabla ya Injili kuteremka. Kwa hiyo katika aya hii tunakwenda kuona maajabu ya Mwenyezi Mungu juu ya kuwepo kwa kitabu kinachoitwa Injili. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimteremshia kitabu Bwana Yesu kinachoitwa Injili. Mpenzi mtazamaji, swali la msingi la kujiuliza ni kweli Bwana Yesu alipewa kitabu kinachoitwa Injili? Na kama ndiyo, katika maandiko yanayoitwa Biblia inatambua uwepo wa kitabu kinachoitwa Injili? Tutasoma kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 14 na 15. Naomba nisikilize vizuri mtazamaji wangu unayenifuatilia. Marko 1:14, 15. Andiko linasema, Marko 1 sura ya 14 mstari wa 15, andiko linasema. Kitabu cha Marko kina sura 16. Sasa Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya 14 na aya ya 15 tunakwenda kuzisoma ili tupate elimu zaidi kutokana na maajabu na ukweli wa Qur'ani kwamba je, ni kweli Bwana Yesu alipewa kitabu kinaitwa Injili? Marko 1 sura ya 14, sura ya kwanza aya ya 14 na 15. Andiko linasema, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni na kuiamini Injili. Tubuni Na kuiamini Injili. Narudia aya hiyo ya 14 na 15 ili msikilizaji wangu uwe makini kuelewa. Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu, akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Bwana Yesu anakwenda katika mji wa Galilaya baada ya Yohana kutiwa gerezani, anakwenda kufundisha watu, anakwenda kufundisha habari njema ya Mungu. Kumbe Bwana Yesu katika maisha yake aliihubiri habari njema ya Mungu. Sasa habari njema ya Mungu hiyo ni ipi? Andiko linasema aliwaambia watu, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Kwa hiyo habari njema aliyokuwa akiihubiri Bwana Yesu ilikuwa ni kitabu cha Injili. Kwa hiyo kuna kitabu ambacho Bwana Yesu alipewa kinaitwa Injili, ambacho Qur'ani katika sura ya 5 aya 46 inakubali, na Biblia katika Injili ya Marko sura ya kwanza mstari wa 14 na 15 vinakubali. Maana yake vitabu hivi vikubwa viwili vinathibitisha kwamba Injili ndiyo kitabu kitakatifu alichopewa Bwana Yesu na Mwenyezi Mungu, na Injili ndiyo mahubiri ya Bwana Yesu aliyoyafanya hapa duniani. Katika kitabu hiki na mafundisho haya tunakwenda kupata majibu ya kitaalamu yafuatayo, kwamba Bwana Yesu alipokuja duniani kuna vitu viwili. Kuna maisha ya Yesu binafsi aliyoyaishi yeye kama mtu, na kuna maandiko matakatifu, wahai, ufunuo aliyofunuliwa na Mungu. Maisha ya Bwana Yesu yake mwenyewe, haya yanaitwa historia. Ukiandika haya yanakuwa historia, au unaweza ukayaita hadithi. Yaani maisha ya Bwana Yesu mwenyewe aliyoyafanya kila siku, hayo yanaitwa historia, au unaweza ukayaita taarifa au maisha ya historia ya Bwana Yesu, au zinaweza kuwa hadithi zinazohadithia maisha ya Bwana Yesu. Halafu kuna kitu kinaitwa Injili, ambayo ni habari njema Yesu aliyofunuliwa na Mungu ili awafundishe watu, na ndiyo maana aliwaambia tubuni na kuiamini Injili. Sio tubuni na kuamini maneno yangu, sio tubuni na kuamini historia yangu, sio tubuni na kuamini maisha yangu. La, alisema tubuni na kuiamini Injili. Kwa nini aliwaambia watu tubuni na kuiamini Injili? Yohana 5:30. Hapa kuna kitu cha kujifunza ambacho mtazamaji wangu unaweza kujifunza zaidi. Kwa nini Bwana Yesu alisema tubuni na kuiamini Injili? Kitabu cha Yohana sura ya 5 aya ya 30, maandiko yanasema kama ifuatavyo. 5:30 Yohana. Bwana Yesu anasema nini? 5:30 Yohana anasema, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake yeye aliyenipeleka. Sikiliza andiko 5:30 Yohana anasema, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake yeye aliyenipeleka. Bwana Yesu katika hii aya ya kitabu cha Yohana sura ya 5 aya 30 anatuonesha kwamba yeye kama nabii hafanyi jambo mwenyewe, anafunuliwa na Mungu kisha ndiyo anatamka. Yale maneno anayotamka ndiyo yanaitwa Injili. Ule ufunuo anaotamka ndiyo unaitwa Injili. Ndiyo maana katika 1:14-15 Marko akasema, wakati umetimia, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Anawataka watu waamini Injili kwa sababu Injili ni maneno matakatifu aliyofunuliwa Bwana Yesu, ambayo aliwafundisha wana wa Israeli wapate kumjua Mungu na kutengeneza mahusiano bora baina yao na Mola wao. Kwa Yesu anabaki kuwa nabii aliyefundishwa maneno ya Mungu ayapeleke kwa wana wa Israeli.
Baada ya maelezo haya, ni matumaini yangu kuna kitu umejifunza kwamba Bwana Yesu alipewa kitabu kinaitwa Injili, kama ambavyo leo Muhammad amepewa kitabu kinaitwa Qur'ani. Leo unapokwenda kwa Waislamu kuthibitisha kuwa Muhammad alipewa Qur'ani, Qur'ani utakayokutana nayo na Waislamu katika nchi za Afrika ndiyo hiyo hiyo utakutana nayo katika nchi za Ulaya, ndiyo hiyo hiyo utakutana nayo katika nchi za Kiarabu, ndiyo hiyo hiyo utakutana nayo katika nchi za Kiasia, ndiyo hiyo hiyo utakutana nayo katika nchi za Amerika, ndiyo hiyo hiyo utakutana nayo dunia nzima. Kwa maana Muhammad ana Qur'ani moja tu aliyopewa kwa miaka 23, ambayo ni hii hapa, yenye sura 114, yenye aya 6236, yenye maneno 76,440, yenye herufi 322,373. Qur'ani iliyo katika lugha ya Kiarabu. Tafsiri zitatofautiana. Anaweza kutafsiri Kiingereza, iko ya tafsiri ya Kifaransa, iko tafsiri ya Kimarekani, iko tafsiri ya Kiafrika, zitatofautiana. Lakini nachotaka nikuambie, ukiachilia mbali tafsiri, ile original script yenyewe, yale maandishi matakatifu ya Mungu yaliyo katika lugha ya Kiarabu, yote yana sura 114, aya 6236, juzuu 30, maneno 76,440, herufi 322,373. Hiyo ndiyo Qur'ani. Lakini Qur'ani hii aliyopewa Muhammad ni tofauti na Injili aliyopewa Yesu, na hapa ndiyo niliposema tunakwenda kuangazia historia ya utata iliyoyagubika maisha ya Bwana Yesu ndani ya Biblia. Kwa nini tunakwenda kujadili, kutafakari, kulifanyia kazi na kujifunza jambo hili? Kwa nini? Kwa sababu unapozishika Biblia, hapa mkononi mwangu na Biblia mbili. Kushotoni kwangu na Biblia ya Imprimato, ambayo Biblia hii ina vitabu 73. Biblia hii inatumika na Wakatoliki, na Biblia hapa inaitwa Biblia Afrika. Hii ni Biblia ya Afrika ambayo yenyewe ina vitabu kama 82, tofauti kabisa na Biblia hii hapa. Hii ina vitabu vichache, hii ina vitabu vingi. Hizi ni Biblia mbili tofauti, na Biblia zote hizi zinazungumzia maisha ya Bwana Yesu, na Biblia zote hizi ni neno takatifu la Mungu, na Biblia zote hizi zinawaingiza katika uzima wa milele wa Kristo. Liko swali la kujiuliza, huyu aliye na maneno mengine huku ambayo huku hayapo, unataka kuniambia huyu anakwenda motoni kwa kukosa haya maneno? Kwa sababu kila pumzi ya Mungu yafaa kwa mafundisho. Kuna pumzi ya Mungu hapa haipo, na kuna pumzi ya Mungu hapa ipo. Na kuna Biblia nyingine ya vitabu 66 Protestanti ambayo yenyewe imepungua zaidi. Pumzi za Mungu zimepungua mpaka 66 kwenye vitabu. Unataka kuniambia wale maprotestanti watakwenda motoni kwa kukosa pumzi za Mungu zilizopo kwenye 82 na 70? Na unaweza kujifunza kitu na ukagundua kwamba kuna mkanganyiko mkubwa wa historia ya maisha ya Bwana Yesu kama muokozi wa watu katika maisha yake kupitia vitabu vya Biblia. Ndiyo maana leo nataka tuchimbe historia, tujifunze kitu. Achilia mbali chuki yako binafsi kwangu, ebu ipe nafasi nafsi yako kwa kutafakari na kutathmini ninayoyasema, kama yana msingi yafanyie kazi. Biblia hizi nimesema zinatofautiana, lakini sio Biblia tu, hata unapoyazungumza maisha ya Bwana Yesu katika vitabu vya Biblia hii vinatofautiana. Hii moja peke yake. Hapa kuna Injili nne. Injili ya kwanza ni ya Mathayo, ina sura 28. Injili ya pili ni ya Marko, ina sura 16. Injili ya tatu ni ya Luka, ina sura 24. Injili ya nne ni ya Yohana, ina sura 21. Liko swali la kujiuliza, Injili yenye sura 28 na Injili yenye sura 16, maana yake kutoka injili moja kwenda kwenye injili nyingine kuna upungufu wa zaidi ya injili 12 au 13 au 14, kwa sababu 28 ukitoa 16, kama utatazama vizuri, kuna takriban yasiyopungua sura 14 zinapungua.
au 13, 12 hapo kwa wewe utakayekuwa unapiga hesabu. Liko swali la kujiuliza. Kama huku kuna injili moja inapungukiwa na injili nyingine kwa sura 12 zaidi, hawa wanaofuata injili yenye upungufu wa sura 12 kwa kumiss maneno yaliyopo kwenye sura 28, maana yake hawa wanakwenda motoni. Hilo la kwanza. Lakini la pili, sura ya Luka, kitabu cha Luka kina sura 24, kitabu cha Marko kina sura 16, kitabu cha Yohana kina sura 21. Injili zote nne zinatofautiana idadi ya sura. Swali la msingi linakuja, Injili ya Bwana Yesu ambayo inatajwa katika Marko 1:14-15, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya, akawaambia watu, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Ile Injili ambayo Bwana Yesu alikuwa akiifundisha baada ya Yohana kutiwa gerezani, alipokwenda Galilaya na kuwafundisha watu na kuwataka watubu na kuiamini Injili, ile Injili aliyokuwa akiifundisha Bwana Yesu ni ipi katika hizi nne? Ni ile ya Yohana yenye sura 28, ni ile ya Marko yenye sura 16, ni ile ya Luka yenye sura 24, au ile ya Yohana yenye sura 21? Kuna maswali mengi ya kujiuliza hapa, tunakosa majibu. Kwa sababu kama Injili ya Mathayo ina sura 28, Injili ya Yohana ina sura 21, Injili ya Luka ina sura 24, Injili ya Marko ina sura 16. Injili aliyoifundisha Yesu kwa mujibu wa Marko 1:14-15, Bwana Yesu wakati anarudi Galilaya baada ya Yohana kutiwa gerezani, anawaambia watu, wakati umewadia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Injili hii ambayo Bwana Yesu alikuwa anaihubiri, ambayo Qur'ani 5:46 pia inakiri na kukubali kwamba tuliwafuatishia mitume hao Isa mtoto wa Mariam anayesadikisha aliyokuwa kabla yake katika Torati, ambaye tulimpa Injili inayosadikisha aliyokuwamo kabla yake ndani ya Torati. Injili hii aliyokuwa anahubiri na kuifundisha Bwana Yesu ni injili gani? Ya Marko yenye sura 16, ya Yohana yenye sura 21, ama ya Luka yenye sura 24, au ya Mathayo yenye sura 28? Hili ni swali na kuachia wewe ndugu yangu unayetafakari maandiko ya Mungu na kutafuta ukaribu wako na Mola wako. Tafakari sana, lakini usione shida kwenda kumuuliza kiongozi wa kiimani anayekuongoza akupe maelekezo yaliyoshiba, yasiyokuwa ya kidogma, yasiyokuwa ya kimapokeo, yanayokusaidia we kutambua injili halisi ya Bwana Yesu ni ipi. Hilo la kwanza. Lakini la pili tunalopaswa kujifunza na kulitambua katika hili, je, injili nne zilizopo ndani ya kitabu cha Biblia yoyote, iwe ya vitabu 66, iwe ya vitabu 72, iwe ya vitabu 83, swali la kujiuliza, injili aliyopewa Bwana Yesu yenyewe ndiyo hizi zinazopatikana katika Biblia? Kwa sababu ndani ya Biblia tunapata historia ya maisha ya Yesu, hatupati injili. Na ukitaka kujua, kuna injili maneno matakatifu ya Yesu na injili zinazotajwa kuwa historia ya maisha ya Yesu. Ukitaka kujua kuna mawili hayo na ni vitu viwili tofauti. Injili maandiko matakatifu ya Yesu ni kitu kingine aliyopewa Yesu, na injili iliyobatizwa jina kama maisha matakatifu ya Yesu ni kitu kingine. Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia kuna injili mbili. Kuna injili maneno ya Mungu aliyoteremsha kwa Yesu, na kuna injili maisha walioandika watu, historia ya Yesu. Kuthibitisha hilo, utangulizi injili ya Mathayo. Isikilize vizuri kitabu cha Imprimato cha Biblia ambacho kanisa inakitambua. Nenda kasome katika kitabu cha Mathayo, utangulizi injili ya Mathayo. Na hapa naomba nikusomee maneno haya uyafahamu vizuri. Injili za Mathayo, Marko na Luka, utangulizi. Baada tu ya kutoka katika kumaliza kitabu cha Malaki na kuanza Agano Jipya, ukifungua karatasi ya kwanza utakutana maneno haya: Injili za Mathayo, Marko na Luka, utangulizi. Hapa zinatajwa injili zisizopungua tatu.
Na hapa kuna utangulizi wa Injili, naomba usikilize vizuri. Maandiko yanasema Injili katika asili yake ni neno la lugha ya Kiyunani, maana yake ni habari njema. Injili katika asili yake wanasema ni neno la lugha ya Kiyunani, na asili ya neno hili au tafsiri ya neno hili ni habari njema. Hapa kuna swali la kujiuliza. Ikiwa Injili ni lugha ya Kiyunani ndiyo asili yake, Yesu alikuwa Myahudi, Yesu alikuwa Mwebrania, Yesu alikuwa ni Myahudi, Bwana Yesu alikuwa ni Mwebrania, asili yao Uru wa Wakaldayo, kwa sababu Ibrahimu ndo kizazi chake kimemzaa Isaka, Isaka kamzaa Yakobo, Yakobo kazaa watoto 12, kizazi cha watoto 12 ndio kazaliwa Yesu. Swali nakuja, ikiwa Injili ni neno la Kiyunani, limekuwaje liwe neno la Kiyunani hali ya kuwa Yesu alikuwa Myahudi? Na kwa nini lisiwe katika lugha yake ya Kiaramaiki au lugha ya Kiaramu au lugha ya Kiebrania ambayo wana wa Israeli waliitumia? Kwa nini itumike lugha siyo ya asili? Hebu kaa utafakari kwa kina juu ya swali hili, utajifunza kitu. Naendelea kusoma. Mwanzoni habari zenyewe za uokozi za Bwana Yesu ziliitwa Injili. Mwanzoni habari zenyewe za uokozi za Bwana Yesu ziliitwa Injili. Kumbuka Marko 1:14-15. Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema za Mungu. Na hapa tunaambiwa mwanzoni habari njema zenyewe za uokovu ziliitwa Injili. Marko 1:14-15 inasema wakati Yesu ametiwa, Yohana ametiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akahubiri habari njema ya Mungu, akawaambia watu tubuni na kuiamini Injili. Kwa hiyo Injili ni maneno matakatifu ya Mungu yaliyoteremka kwa Yesu na Yesu aliyafundisha kwa jamii ili wayapate. Na hapa tunaambiwa habari njema za mwanzoni, anasema habari njema mwanzoni, habari njema zenyewe mwanzoni za wokovu ziliitwa Injili. Mwanzoni habari zenyewe za wokovu za Yesu ziliitwa Injili. Ndio ile Marko 1:14-15. Baadaye maandishi mbalimbali yasimuliayo habari za Bwana Yesu yamepata pia kuitwa Injili. Baadaye maandishi mbalimbali yasimuliayo habari za Bwana Yesu yamepata pia kuitwa Injili. Kwa hiyo kuna injili mbili hapa. Kuna injili maneno matakatifu ya Mungu aliyopewa Yesu, na kuna injili habari za historia walizoandika watu juu ya maisha ya Yesu, nazo zikaitwa injili. Swali la kujiuliza jingine la msingi, wewe unayefuata maandiko ya Biblia na kuamini ndani yake kuna injili, injili ipi katika wewe unayetaka ikuongoze kama uongozi na nuru? Injili ya maneno ya Mungu aliyotamka Bwana Yesu, au injili historia walioandika watu juu ya maisha ya Bwana Yesu? Kwa sababu hata katika Uislamu kuna Qur'ani na hadithi za Mtume. Qur'ani ni maneno ya Mungu direct kwenda kwa Muhammad. Hadithi za Mtume ni simulizi za maisha yake alivyoyaishi Kiislamu. Alitawadha, alinawa, alikula, akasema bismillahi, aliswali, akala mkono wa kulia. Haya matendo ndiyo historia ya maisha ya Bwana Muhammad. Lakini ipo Qur'ani ambayo ni maandiko matakatifu Mwenyezi Mungu amemteremshia Muhammad. Sasa wewe ndugu yangu ambaye unaifuata injili leo, injili yako ni ipi? Injili yako ni ile ya Mungu aliyemteremshia Yesu ambaye ni habari njema kwa watu ili wapate wokovu, au injili yako ni ile historia ya maisha walioitumia watu kuandika habari za Bwana Yesu? Bwana Luka anatuambia maneno vizuri sana bila ya kupata tabu wala kupepesa maneno. Tunasoma kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa kwanza. Tunasoma kitabu cha Luka sura ya kwanza kuanzia aya ya kwanza, yani Luka 1:1. Naomba isikilize vizuri mtazamaji wangu Wewe unayenisikiliza, ili ujifunze kitu juu ya injili hizi zilizomo ndani ya Biblia. Ni injili maneno matakatifu Mungu aliyemteremshia Yesu, au injili simulizi historia walizoandika watu juu ya maisha ya Yesu? Maana tayari tumeona kuna injili mbili tofauti kwa mujibu wa utangulizi wa kitabu cha Injili katika Agano Jipya. Injili ya Luka, Luka 1:1, anwani inasema, kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo. Nimeona vema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia ushahidi, kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, Teofilo mtukufu, upate kujua hakika ya mambo yale yaliyofundishwa. Bwana Yesu anasema, Bwana Paulo, Bwana Luka anasema, kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo ya Yesu yaliyokuwa katikati yetu, mimi nami nimetumia fursa hiyo kukuandikia kwa taratibu, Teofilo mtukufu. Bwana Paulo, amini Bwana Luka katika kitabu chake cha Luka anakwenda kututhibitishia kwamba injili nne zilizopo katika Biblia leo ni maneno yaliyoandikwa kwa kutunga historia za maisha za Yesu baada ya kusikia hadithi za matendo na mambo aliyoyafanya Bwana Yesu, baada ya kufanya uchunguzi, analysis ya kina juu ya kuthibitisha historia ya maisha yake, wakaandika taarifa hii ya historia ya maisha ya Bwana Yesu. Na ndiyo maana kupitia maandiko haya na maneno haya Bwana Luka kwamba injili tulizonazo katika Biblia ni injili zinazotokana na historia ya maisha ya Bwana Yesu na sio injili maneno matakatifu Mungu aliyomfunulia Yesu kama anavyosema katika 5:46 Qur'ani na Marko 1:14-15 kwamba baada ya Yohana kutiwa gerezani, Paulo Yesu akaenda zake Galilaya akahubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Kwa kuna injili maneno ya Mungu kwa Yesu na kuna injili historia ya maandishi kumzungumzia maisha ya Bwana Yesu. Hizi ni injili mbili tofauti. Sasa Biblia inabeba injili gani? Biblia inabeba injili yenye kueleza ufunuo wa Mungu kutoka kwa Mungu kwenda kwa Yesu ili wapewe watu, au Biblia ina injili ambayo ni historia ya maisha ya Yesu inayozungumzia maisha ya Yesu katika maisha yake tangu kuzaliwa mpaka anapaa kwenda mbinguni? Biblia ina injili gani? Luka 1:26. Luka 1:26 35. Tunaanza kuiangalia injili yenyewe. 1:26 inasemaje? Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu wa jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia ndani mwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Na kwa salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kutoka kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Sasa maandiko haya ya Luka 1:26 mpaka 32, kwanza haya ni historia. Hii hapa ni historia, hii sio injili, hii ni historia. Yaani hapa tunahadithiwa namna Mariamu alivyokuwa anapewa taarifa za kuwa atapata mtoto, kwa sababu injili ni maneno ya Mungu aliyomteremshia Yesu. Ndiyo maana katika Marko 1:14-15 inasema hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu alikwenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu, akiwaambia ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Maanake Injili ni mafundisho matakatifu aliyofundisha Yesu ili wana wa Israeli wapate uongofu kutoka kwa Mungu, warejee anachokitaka Mungu. 1:26 Luka inasema namna Yesu alivyotakiwa kutungwa mimba. Ni historia ya maisha ya Yesu kabla Injili haijateremka. Kwa hiyo unapoisoma Injili ya Luka unakwenda kusoma historia ya maisha ya Yesu, na kamwe abadan huendi kuzungumza habari ya Yesu mwenyewe kama Injili yake aliyoteremshiwa na Mwenyezi Mungu. Na sio Injili ya Luka tu, hata ukisoma katika Mathayo, Injili ya Mathayo 1:1 utayaona haya ninayoyasema hapa. 1:1 Mathayo, sikiliza hii aya. Injili inasema ukoo wa Yesu Kristo. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka alimzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na nduguze, Yuda akamzaa Peresi, Peresi na Zera na Tira. Inaendelea kutaja makabila na namna uzao ulivyotoka kwa Ibrahimu mpaka anakuja anazaliwa mtu anaitwa Yosia. Liko swali la kujiuliza. Mungu anasema 5:46 Qur'ani, na tuliwafuatishia mitume hao Isa mtoto wa Mariam anayesadikisha aliyokuwa kabla yake katika Torati, na tukampa Injili inayosadikisha Torati iliyokuwa kabla yake. Marko 1:14-15 inasema hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Kwa hiyo Bwana Yesu alifundisha Injili, aliwataka watu watubu kwa kuisikiliza na kuifuata Injili. Injili ni maneno ya Yesu aliyopewa baada ya kuzaliwa na kufunuliwa maneno matakatifu ya Mungu. Swali, Injili ya Mathayo inatuelezea ukoo wa Yesu tangu Ibrahimu. Sasa Injili ni maneno ya historia ya maisha ya Yesu ama Injili ni mafunuo matakatifu ya Mungu kwa wana wa Israeli au jamii ipate kuongoka? Jibu linakuja, Injili iliyopo kwenye kitabu cha Mathayo pia sio Injili maneno matakatifu ya Mungu. Injili iliyopo katika kitabu cha Mathayo ni Injili inayoelezea historia ya maisha ya Bwana Yesu aliyoyaishi duniani. Na ndiyo maana kutokana na sababu hizi Injili inaeleza maeneo kwa mafungu mawili juu ya maisha ya Yesu badala ya kueleza uongofu unaowataka watu kuongoka kupitia Injili. Kwa mfano, Bwana Yesu anatajwa kabla ya kuzaliwa, wakati amezaliwa, na baadaye akiwa na miaka 12, baadaye inatajwa akiwa na miaka 30. Kwa hiyo Bwana Yesu anatajwa maeneo matatu. Bwana Yesu kwanza katajwa kabla ya kuzaliwa, yani familia yake, ukoo wake, mama yake alipataje mimba, vipi ilikuwa mimba inapatikana. Alafu inataja wakati anazaliwa, alizaliwa wapi, alizaliwaje, mazingira gani. Alafu inafumba macho, inakwenda baadaye inaelezea ana miaka 12, anakwenda Yerusalemu na wazazi wake, anaonekana na ufahamu na uwezo mkubwa. Baadaye inanyamaza, anaonekana na miaka 30. Bwana Yesu anaonekana na sura mpya akiwa na miaka 30, anahadithiwa aliyoyafanya akiwa na miaka 30. Swali la kujiuliza, huyu aliyetengeneza utaratibu huu wa kuamua Injili imzungumze Yesu kwa shepu na muonekano wanaoutaka wao ni kina nani? Ni kina nani? Ni kina nani hawa waliomshepu Bwana Yesu na kumdrafti katika muonekano ambao walitaka wakati wao wanafanya kazi hiyo karne kadhaa nyuma? Sisi karne za leo, karne hizi za 21, tumuone Yesu kwa sura wanayoitaka wao, tumuone Yesu katika sura na muonekano wanaomtaka wao. Hawa walikuwa kina nani? Walikuwa na malengo gani? Nini makusudio yao? Na kwa nini wametoa sura na shepu halisi ya Bwana Yesu katika muonekano wake kama ilivyo katika Injili, namna alivyotaka Mungu, na badala yake wamemuweka wanavyotaka wao? Hawa ni kina nani? Wako wapi? Wana malengo gani? Fuatana nami katika mada hii ya kwenda kuyatambua makubwa yatokanayo na historia, ya utata iliyoyagubika maisha ya Bwana Yesu ndani ya Biblia. Twende pamoja ukayatambue historia ya utata iliyoyagubika maisha ya Bwana Yesu ndani ya Biblia. Kwa lugha hii tu nakupa tanbihi, ikiwa unategemea kupata uongofu wa Injili ambayo Mungu anasema ni uongozi una nuru kupitia Biblia hii, kupitia kitabu hiki, Jambo hilo katu abadani haliwezekani, kwa sababu utasoma historia ya maisha ya Yesu badala ya kusoma injili yenye uongofu. Ili kwenda sawa nami, usikose kuifuatilia kipindi cha pili cha kisa hiki na maudhui hii muhimu kabisa ya aina yake kabisa. Tunakwenda kuchimba makubwa na ndani ili upate elimu ya kutosha. Mwisho wa siku uwe na hoja na sababu za kumweleza Mwenyezi Mungu kwa nini umekuwa Mkristo au kwa nini umekuwa Muislamu. Uwe na sababu na hoja za msingi za kujitetea mbele ya Mola wako. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.